Mtu aliyeokoka, kila mtu ambaye ndani yake hata kama hajaokoka ana hatima ya Mungu ambayo Mungu kawekeza ndani yake kwa ajili ya watu wengine. Uwe na uhakika, sio kwamba anakulinda wewe, analinda alichowekeza ndani yako. Na ule UTIISHO ni silaha kubwa sana ambayo anaweka. Malango ya adui hayakuogopi wewe, yanaogopa UTIISHO wa Mungu. Kwa hiyo kama unaelekea mbele, kabla hujafika kule mbele, kuna malango ya kukuzuia usije ukasogea. Wengine wamezuiwa wakati tu wameanza shule, wakaishia hapo. Wengine wamezuiwa walipoanza tu kazi, kila kitu kikaharibika. Wengine wamezuiwa wameanza tu biashara ya kwanza, haisogei. Kila akiwekeza pesa zinapotea, kila akiweka zinapotea, kila zikiweka zinapotea. Kila mtu unaweza kukuta kuna mahali kuna vitu vimebanwa. Kitu gani Mungu anachofanya kama anataka kukuvusha wewe na wengine ulio nao? Kitu gani anachofanya? Biblia inasema natuma UTIISHO utakao kwenda mbele yako. Anasemaje? Anasema nitatuma mavu yatangulie mbele yako. Mavu maana yake ni siafu wale weusi. Kasoma kwenye Biblia za Kiingereza, ni aina ya siafu wale weusi ambao kazi yake ni kukuharasi, kukusumbua kiasi ambacho kama ulikuwa unapita utaacha hiyo barabara. Kama ulikuwa umesimama mahali utatoka. Manake nini? Manake Mungu atafanya kitu ambacho wale wanaokupinga hawawezi wakakaa kwenye lindo, hawawezi wakakaa kwenye mlango, hawawezi wakakaa. Ndio maana ukiwa na UTIISHO wa Mungu na ukajua hatima yako ni kwenye hiyo ofisi, adui ambaye anataka uache kazi hata kufanya uache kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu kakuletea kwenye hiyo ofisi. Kwa usitegemee ya kwamba kila mtu atakufurahia. Usitegemee kwamba kila mtu atafurahia ukikaa na kusimamia haki ukanyoka kama rula namna hii. Usitegemee kwamba ukisema ukweli watu watakupenda. Uwe na uhakika utapigwa vita. Na wale ambao wanatumia nguvu za giza, hofu kuu inawaingia. Kitu cha kwanza ni kukutafuta namna ambavyo watakusumbua ili wewe mwenyewe ujisikie vibaya, uondoke, uache kazi. Sikia neno la Bwana. Kama saa ya Bwana bado, huruhusiwi kuacha kazi. Ukiacha kazi unaharibu hatima na uwekezaji wa Mungu aliyokuwekeza ili uweze kupata hiyo nafasi. Ndio maana unahitaji kuwekeza kwenye hofu ya Mungu, ujue ni kitu gani. Ndio maana unaweza kukuta Mungu alikusemesha uweze kuachilia sadaka yako mapema, ili saa utakapofika kwenye malango ya namna hiyo, UTIISHO wa Bwana utangulie, uende kwenye mioyo ya watu walioko pale. Manake atafanya kitu, wale watajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Atafanya kitu, watajua kabisa ya kwamba huyu na Mungu lao moja, na watajua kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa namna ambayo wewe utajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na wale watajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wasipotaka kusikia kuna kitu Mungu atawafanyia, wataondoka wao wenyewe. Utasikia mgomvi wako kesho ameacha kazi, ye mwenyewe anakimbia, wakati alikuwa anataka wewe ndio uache kazi. Ndicho kilichotokea kwa Wahiti na kwa Waperisi. Ndivyo kilivyotokea kwa wale ambao walikuwa wanasema tuone kama Israeli atapita hapa, tuone kama vile Israeli atapita hapa. No, hawajui ya kwamba Mungu tuliye naye ndio Mungu wa pekee wa kuogopewa. Resa ndarabakoro. Wasijaribu kukutishia kwa miungu yao. Unaye Mungu aliye mkuu, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye hatani, amewekeza ndani yako. Hata ruhusu kusudi lake ndani yako liharibiwe, hata ruhusu kusudi lake ndani yako licheleweshe, hata kubali kusudi lile ambalo Mungu ameweka ndani yako liwakwamishe wengine, kwa sababu kuna vitu ndani yako ambavyo amekuwa akiviwekeza tangu kwa Ibrahim. Hawezi kukubali sahi ya kwamba shetani au mwanadamu mmoja aweze kuviharibu tu. Haiwezekani. Mungu atasimama, atasema mimi ndio mfadhili wa huyu mtu hapa ofisini, mimi ndio mdhamini wa maisha yake. Kama unagombana naye, gombana na mimi kwanza. Oh, Yesu alisema ya kwamba anayenipokea Anakupokea, anayekupokea ananipokea, akikukataa amenikataa, akipigana na wewe anapigana na mimi. Resandarabako. Unasema hii hofu ya Mungu unaipata wapi? Kwenye kumwabudu Mungu. Si watu wengi sana wanaelewa maana yake nini. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, cheki utisho wamekuja kufaidi miaka 400 baadaye wanarudi Kanani. Alimwambia Ibrahim kwamba uzao wako utaenda kuwatumikia watu wengine, watakaa huko miaka 400, na baada ya hapo nitakumbuka agano langu mimi na wewe, nitaenda kuwaleta, nitaenda kuwaleta. Angalia kitu ambacho kinatangulia mbele yao, utiisho ambao babu yao alichukua kama urithi. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa ndani yake ana uwezo wa kumpa Mungu nafasi na akabeba huo utisho. Hata akiwa mdogo, hofu ya Mungu inamzunguka ili asije akamwasi Mungu. Hata anapokuwa mkubwa, hofu ya Mungu inamfuata. Hata kama amekosea, hofu ya Mungu inamrudisha, inasema kwenu hawafanyagi hivi, kwenu hawafanyagi hivi, kwenu hawafanyagi hivi. Hata akiwa kwenye disco usiku, uwe na uhakika Mungu ataendelea kumchapa injili wakati anaendelea kupiga disco au kucheza disco. Mungu atakuwa anamkumbusha, lakini hapa sio kwako, hapa sio pa kudumu. Ujue ya kwamba hapa sio pa kudumu, nimekufuata kuja kukuchukua. Hata Rahabu aliambiwa umalaya sio wa kudumu. Shetani anataka kuharibu nilichowekeza kwa njia ya umalaya, na Mungu anasema nimekuja kukufuata peke yako ili uweze kufanya kile Mungu alichokusudia. Haleluya, haleluya.